Kwa kutambua thamani ya uongozi ni kwamba sasa somo hili litatusaidia kujua mambo muhimu ambayo yanajenga misingi imara ya uongozi, na sio tu uongozi bali misingi imara ya uongozi mahiri, uongozi mzuri. Na katika kila mafanikio yanayotokea katika jamii inategemeana na umahiri wa viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuweza kuwaongoza watu wengine katika taasisi mbalimbali, katika jumuiya, jamii na taifa kwa ujumla. John Maxwell aliwahi kusema kwamba everything rises and falls under leadership, akiwa anamaanisha kwamba kila kitu kinafanikiwa kukiwa kuna uongozi imara. Lakini pia hata vitu vingi ambavyo vinafeli kwenye jamii vinafeli kwa sababu ya uongozi imara. Kukosekana kwa uongozi imara ndio sababu ya vitu vingi kuweza kufeli, kwa sababu wanasema kwamba kipofu hawezi kumuongoza njia ya kipofu mwenzake. Blind can never lead a blind, they will both fall into the ditch. Maana yake ni kwamba kukiwa kuna uongozi mzuri, uongozi imara, basi hata watu, jamii, taifa, taasisi itakuwa inaendeshwa katika misingi mizuri. Na mara nyingi sijajua nini kinakuja kichwani mwako tunapoongelea uongozi, tunapoongelea kiongozi. Pengine mwingine anaweza akafikiria kwamba tukisema viongozi basi tunamaanisha wanasiasa, tunamaanisha pengine viongozi wa dini, tunamaanisha pengine CEOs, wakurugenzi, mameneja. Hao ndio ambao tunakuwa tunawajua kama ni viongozi. Kwa maneno mengine ni kama tumekuwa na ujumuisho wa hoja au dhana ya uongozi kwamba uongozi ni nafasi, uongozi ni cheo. Lakini kuna vitu hapa vitano ambavyo naweza nikasema kwamba tuanze navyo kuweza kuwekana sawa katika dhana hii ya uongozi.